Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ndio siku ya Jumamosi. Leo ndio siku ya kuroga. Yaani ukisikia siku ya kuroga ndio siku ya Jumamosi leo. Leo unaweza ukamfunga adui. Leo unaweza ukamfunga mume ambaye kazi yake ni kuchepuka chepuka. Leo unaweza ukamfunga. Lakini leo kama una jambo lako lolote la kesi, unaweza ukaifunga kesi. Mimi nakuelekeza njia ya kusambaratisha mali za adui yako, la kumfunga adui yako, kufunga kila kitu chake, kufunga kazi zake, kufunga njia zake za pesa. Kama kweli ni mtu ni dhalimu, unataka umtie mkosi, umtie nuksi, usambaratishe kila alichokuwa nacho, tumia hii dawa ya Isambula. Upate picha yake adui huyo, tafuta na dawa hii ya Isambula, upate pamoja na udongo wa kichuguu kilichoshuka chenyewe. Chukua udongo wa kichuguu kilichoshuka chenyewe, chukua dawa ya Isambula, upate pamoja na yai visa. Ushapata pamoja na yai visa, chukua na picha yake. Chukua yai hii la visa, pasulia au livunje katika hiyo picha yake. Tia nia, kuanzia leo fulani wewe, mimi nakutia nuksi. Wewe usionekane kila sehemu, chochote utakachosema mbele za watu udharaulike, kila mtu akukimbie. Chukua Isambula dawa yako uliochanganya pamoja na udongo wa kichuguu kilichoshuka, mwagia katika hiyo picha yake, sema kuanzia leo fulani bini fulani, nasambaratisha maisha yako, nasambaratisha kipato chako, nasambaratisha kazi zako, kila unachomiliki wewe, iwe unamiliki gari, iwe unamiliki nyumba, iwe unamiliki mifugo, iwe unamiliki kiwanja, chochote ulichokuwa nacho mimi nakisambaratisha. Ndugu yangu, usije ukamwonea mtu. Hili ni pigo juu ya adui. Huyu mtu hata kama alikuwa na makampuni 500, huyu mtu atabaki hana hata 100. Huyu mtu hata kama alikuwa na gari atauza. Huyu mtu hata kama alikuwa na kiwanja atauza. Huyu mtu hata kama alikuwa na mali kiasi gani, huyu mtu mali zake zote zitakwisha. Naomba ufanye ikiwa kweli wewe huyo adui amekuonea kiasi ambacho umechoka, unataka huyo adui umtie mikosi, umtie giza, maisha yake yote muharibie. Baada ya kufanya hivyo, chukua hiyo picha na hizo dawa, funga katika kitambaa cheusi. Wakati unafunga, tia nia zako, huyu mtu fulani bini fulani, nafunga kipato chake, nafunga njia zake za pesa, nafunga watu wote waliokuwa wanamsaidia, nafunga mawasiliano, nafunga kila kitu unachokitaka wewe kukifunga, utatia nia. Baada hapo, nenda kazike kaburi la zamani. Ndugu yangu, nakuambia njia hii ni mujarabu sana. Huyo mtu hata kama alikuwa na milioni 500 atabaki hata 100 hana. Maisha yake yote yatateketea. Ikiwa kweli amekufanyia ubaya, hebu na wewe fanya, tumia njia hii. Hii ni mujarab sana. Hii ndio Isambula yenye kusambaratisha. Hata kama huyu mtu alikuwa ana watu 500 wanamsaidia, watu wote waliokuwa wanamsaidia wote watasambaratika. Ikiwa kweli umeonewa, tumia njia hii. Hii ni mujarab, mujarab, mujarab. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.